Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Online TV BVP. Basi leo ni siku nyingine tarehe 24 Mei 2020 ambayo tukuletea uchambuzi na usomaji wa magazeti ya habari kubwa kubwa zilizoweza kujiri hapa nchini pamoja na nje katika magazeti yetu ya hapa Tanzania, ambayo tunakuletea katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma, habari za michezo, za kisiasa pamoja na za kiuchumi. Unaweza kuzipata kupitia hapa. Mimi mtangazaji wako Senko aka Jogoo Farasi Mweupe, ambaye nikuletea kwa kina zaidi ili na wewe uweze kufuatilia magazeti haya uweze kupata habari kemkem za michezo, za kisiasa pamoja na za kiuchumi. Basi bila kusahau na bila kupoteza muda tunaanza na gazeti la Mwana Spoti ambayo likituonyesha hapa picha ya mchezaji huyu wa Simba ikisema kwamba katakiwe michezo burudani, tunasema winga afichua siri ya kutosaidia Yanga, kutosaini Yanga. Alafu hapa tunasema kwa rekodi hizi ngoma imeisha. Tunasema bosi Simba atamba kuitibulia Yanga. Eymael atoa ahadi ya kibabe, hizi hapa mechi kumaliza shughuli. Mbappe Haaland wazuiwa Liverpool. Tunasema hapa chini tunasema kwamba leo Jumapili Mainz vs Leipzig saa 10:30 jioni. Mkwasa apewa Yanga atangaza maangamizi upya. Dau la Boko Mkude la mshtua Chibwa. Mo Dewji ambakiza kiungo Msimbazi, ambakiza kiungo Msimbazi. Senzo tunashusha kifaa. Tukija katika gazeti la Mwanaspoti upande wa pili tusema aje tu Boss Baka afichua ndoto ya kumnoa Neymar J. Allah. Bwana usipende. Tusema quick certain riadha licha ya kutokuwa na wasifu wa kuficha akiwa kocha, lakini Baka ameiwezesha. Unaweza kuendelea pale kusoma mambo mengi sana katika habari hii ya kocha huyu. Amesema katika gazeti la Fikra ya Kinifu Mtanzania Jumapili, simulizi ya kusisimua aliyepona corona na mkewe. Tukishuka chini tunasema ripoti ya fichua ya nyuma ya pazia maabara ya corona. Mawaziri sita watakaoandika rekodi muhula wa kwanza wa Magufuli. Trump Kenyatta wafuata njia ya JPM, ukurasa wa 20. Unaona jinsi gani viongozi wengine wa mataifa wakimuiga rais wetu John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika gazeti hili la Mtanzania michezo tunasema Samatta arudi mazoezini Aston Villa. Mchezaji kinara huyu wa Taifa Stars Tanzania hapa mzee Samatta. Simba yapiga mkwara yaahidi kushusha vifaa. Mambo ya klabu za Simba kutushushia vifaa ili tuweze kupata burudani moto moto. Katika gazeti la Gwiji la Habari leo Jumapili linasema wazazi waliokuwa wakigombea maiti wapatana maziko. Uchunguzi maabara ya corona wabaini madudu. Ukurasa wa pili. Tunasema Simba Chawene awakalia kooni trafiki. Jinsi ya kujikinga na virusi vya corona, maelekezo unapata pale ili tuweze kuwa salama. WHO kuendelea kushirikiana na Tanzania kukabili corona. Serikali ya kazia mwongozo kudhibiti mikusanyiko. Habari Leo michezo tunasema Simba kamili kuanza mazoezi ya Jumatano, ukurasa wa 23. Klabu zazidi kumfukuzia Coutinho, ukurasa wa 22 tupata habari hiyo. Klabu zaunga mkono ligi kuu kupigwa da. Mtifuano la Liga kurejea Juni 8. Katika habari ya askari Shujaa aomba kumlea mtoto aliyemwokoa, ukurasa wa 3. Mwananchi anasema Simba Chawene awashukia trafiki wasaka fedha, asema baadhi wanapotezea muda watu. Tukishuka chini hapa tunasema Yanga Simba kuanza mazoezi kesho kutwa. KKKT Moro yatakiwa kuwalipa wachungaji wake shilingi milioni 54 milioni. Tunasema siasa vyama mguu wa kuelekea uchaguzi mkuu, kurasa wa pili. Mwananchi michezo tunasema uraisi ngumi za kulipwa kaa la moto. Yanga Simba kuanza mazoezi wiki ijayo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, katika habari zilizopewa kipaumbele hapa juu tunasema Wizara ya Elimu yakutana na wakuu wa vyuo vikuu. Alafu habari tunasema mwenyekiti wa halmashauri ya Itigi aishukia idara ya elimu. Mchezo tunasema Mapro Simba kuanza kurejea. Madudu ya kutisha mashine za corona. Tukisema hapo sema waziri awashauri wanawake wenye fistula. Unafiki wa wanasiasa, vigeugeu ni zaidi ya COVID-19. Waislamu Mwanza kumshukuru Mungu. Vigogo Chadema watia kiwewe CCM. Matrafiki wenye vitambi kufyekwa. Matrafiki wenye vitambi kufyekwa. Fuatilia hii ndugu msikilizaji na uweze kupata habari hiyo. Tanzania Daima michezo, mke wa mzee Yusufu ajitosa kwenye movie. Mapro Simba kuanza kurejea. Alafu mazoezi Jumatano wafungua website ya Kijanja. Mrundi aitwa kuokoa jahazi la Azam FC. Nadhani mchezaji kutoka nchi ya Burundi. Mzalendo tunasema kujikinga na corona, nao mikono kwa sabuni na maji safi yanayotiririka. Hiyo ni njia mbadala, njia moja wapo ya kujikinga na COVID-19. Tunasema Dr. Bashiru ataja silaha tatu vita ya corona. Unapata habari hapo, tunajua hiyo silaha ni silaha ya aina gani. Ripoti ya uchunguzi ya baini itilafu mashine kupima corona. Majaliwa atangaza safari ya matumaini Tanzania kuzalisha mafuta ya mawese. TAKUKURU yachunguza matajiri wanaoficha sukari. Tukishuka chini katika gazeti la Mzalendo michezo tunasema Niyonzima atangaza vita, ukurasa wa 22. Nyoyo ndoto kibao, uchunguzi kuhusu matumizi ya fedha zilizotolewa na Rais Dr. John Magufuli. Tunasema vigogo 25 wa TFF na BMT wapishana TAKUKURU. Mwakyembe sifurahii matatizo ya waamuzi, Simba kuanza tizi Jumatano. Basi mpaka hapo tunaweza kupata habari mbalimbali kutoka katika magazeti haya yanayopatikana ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, ambayo yanatupasha habari za kiuchumi, za kiujenzi wa nchi, habari za kisiasa, habari za kimichezo ambazo tunazipata kila siku kupitia magazeti, na ukiwa na mimi Seko aka Jogoo Farasi Mweupe ambaye nikikuletea uchambuzi wa habari kubwa kubwa zinazojiri hapa nchini. Basi kumbuka sana tu kufuatilia magazeti na kufuatilia channel yako ya online BVP ambapo kila siku inakuletea habari kemkem, na kukumbusha tu tuna vipindi vingi ambavyo vinapatikana hapa, hasa kona ya sport corner, alafu tuna inside ambapo tunakutana na wasanii kibao ambao tunawahoji na kusikiliza kazi zao walizozifanya. Basi tu ni ile harakati tu za kuweka mambo yawe vizuri na mambo yaende sawa. Basi kumbuka tunakuwa na vipindi vingine, kazi ni kazi, vipindi vya chemsha bongo, vipindi vya kuangalia uumbaji wa Mwenyezi Mungu na miujiza yake, katika ufuatiliaji wa mambo mengi sana ambayo tumeyakuta na mengine ambayo yametokea.
Katika jamii inayotuzunguka. Basi kumbuka kusubscribe pale, unaingia katika channel yako ya YouTube, alafu una subscribe pale, alafu unakumbuka kubofya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na mambo mengi mengi ambayo tunakuletea sisi BVP. Basi kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe, ambaye kila siku asubuhi nikuletea kipindi hichi cha magazeti asubuhi. Basi kumbuka na kesho ni siku na kutakia Idi njema, pilau njema, ila kama unaweza basi unaweza hata mimi ukanisendia tu kwa njia ya message au ukatumia tu kunitumia kwa simu nini na mimi nikaonjaonja pilau. Basi big up sana, nilikuwa na Sami aka Yusufu pamoja na Santa Tanzania, big up popote walipo, Amosi popote ulipo ndani ya Dar es Salaam, Franki mzee wa Soni, kama kawaida basi mimi nawapa hai sana na wale watazamaji wote wa BVP TV yao nzuri wanayoipenda ambayo ikiwa mambo mengi sana. Basi asante sana, kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe nikisema asante sana.